Job Masima ni balozi wa Tanzania nchini Israel. Kwa niaba ya wafanyakazi wote wa kituo hiki, Watanzania wanaoishi nchini Israel, na kwa niaba yangu binafsi, natoa pole kwa Mama Janet Magufuli, familia na mama mzazi wa Dr. Magufuli. Natoa pia kwa makamu wa rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Chama cha Mapinduzi na Watanzania wote tulioguswa na msiba huu mzito. Mengi yamezungumzwa na yataendelea kuzungumzwa kuhusiana na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mimi nakumbuka mengi, lakini nitaeleza moja. Kabla ya kuwa katika nafasi hii niliyopo sasa, nilihudumu kama katibu mkuu wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Aidha, nilikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wakipokea simu kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Na simu zake zilikuwa ni za aina mbili: simu za maelekezo na simu au simu za makaripio. Mwaka 2016 nilipokea simu ya maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Maelekezo haya yalitokana na kwamba alionyesha jinsi alivyokuwa amefurahishwa na nyumba zilizokuwa zimejengwa za wanajeshi, yani Jeshi la Wananchi Tanzania. Mfano ulikuwa ni zile zinazoonekana Ihumwa unapoingia Dodoma mjini. Hivyo akasema kwamba angependa kujenga mabweni mithili ya nyumba hizo. Kwa msingi huo akaniagiza niende chuo kikuu nikazungumza na uongozi ili watoe eneo pale yalipo mabweni ya sasa aweze kujenga mabweni kwa ajili ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nilikwenda na kufanya kikao na uongozi wa chuo, akiwepo aliyekuwa makamu mkuu wa chuo Profesa Mukandala. Miongoni mwa waliohudhuriwa ni pamoja na Profesa Ruoga, wakati huo akiwa naibu makamu mkuu wa chuo kikuu, Profesa Palamagamba Kabudi akiwa anatoka kitivo cha sheria, na maprofesa wengi. Walilipokea kwa shangwe wazo hili, ila wakawa na wazo mbadala la mahali pa kuweka majengo hayo. Kwa vile nilikuwa nimeelekezwa na rais pamoja na eneo, niliomba kwamba ngoja niwasiliane naye ili kumpa hilo eneo mbadala ambalo wenzetu wa chuo kikuu walidhani walifanya. Na miongoni mwa sababu walizokuwa wamezieleza kwa nini hawasingependa mabweni yajengwe hapo yalipo ni kwamba kulingana na master plan iliyokuwa imetolewa kipindi cha Mwalimu ni kwamba eneo hilo ilikuwa inajengwa University Teaching Hospital. Nilifikisha kwa njia ya simu ujumbe huo kwa Mheshimiwa Rais. Alituita na akatuuliza maswali mawili. Moja, kama hiyo master plan ya mwaka 1961 na nilitolewa na Mwalimu haiwezi kubadilishwa, je, kipindi Mwalimu anatoa hiyo master plan Mlimani City ilikuwepo? Pili, ili Mloganzila ina kazi gani? Kwa sababu Mloganzila ndipo mahali itakapokuwepo University Teaching Hospital. Kwa hiyo akaagiza kwamba eneo libaki pale pale. Tuliondoka na ndiyo kuanza kulitafuta lile eneo na kukubaliana kwamba pale ndipo yakae mabweni yalipo sasa. Licha hiyo, nikapewa jukumu kama katibu mkuu na Wizara ya Ulinzi kwa ujumla tusimamie ulinzi wa ujenzi wa pale ili hata msumari usiweze kutoka na kazi ifanyike katika muda mfupi. Tulifanikiwa katika miezi 6. Naamini wenzetu wa chuo kikuu waliipa jengo, wameapa mabweni yao jina la Magufuli kwa heshima hiyo. Lakini labda nimalizie na simu ya mwisho ambayo mimi nimewahi kuongea na Mheshimiwa Rais nikiwa hapa kituoni. Alionyesha dhamira yake ya kufanya ziara nchini Israel, sio kwa maana ya kiserikali, lakini alitaka kutembelea maeneo matakatifu. Alisema kabisa anataka anzie Bethlehem alipozaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, aende mji wa Nazareti kule mahali alipokulia Bwana wetu Yesu Kristo, aende Jerusalem ambapo angepitia njia yote ya msalaba, aone mahali Bwana Yesu Kristo aliposulubiwa, mahali alipozikwa na baadaye kufufuka, na hatimaye eneo alipopaa kwenda mbinguni. Hakufanya hivyo. Kumbe Mungu alikuwa na mipango yake. Buriani Jemedari Rais Magufuli.